Shadrack Miti, KTN News.
Mipango hiyo ya serikali kupitia Wizara ya Elimu ya kutaka kufutilia mbali shule za msingi za bweni limeendelea kuvutia hisia mseto. Baadhi ya viongozi katika kaunti ya Busia wamekosoa mipango hiyo wakisema itawaathiri wanafunzi, huku pamoja na kusababishia shule nyingi hasara ikizingatiwa uwekezaji uliowekwa kwenye ujenzi wa mabweni. Viongozi hao wamehimiza serikali kuwahusisha washikadau pamoja na umma kabla ya kutekeleza mpango wa aina hiyo.
Sasa hata CBC bado hatujaipata vizuri, si ndio? Ningeomba ya kwamba walete kuhusisha wananchi, ile inaitwa public participation, wananchi na wadau ambao wanashikia upande wa education wahusishwe katika hiyo mipango. Hatutaki sheria itengenezwe kwa bunge bila kuhusisha wananchi, mpaka wamletee, mpige msasa kwamba inafaa au haifai. Wakipata threshold ya public participation, sasa hapo ndio mtaweka tiki itolewe au isitolewe. Lakini hiyo mambo ya kukaa katika National Parliament na kutunga sheria bila public participation, hiyo tunafanya nini? Tunakataa.
Zinaunda watoto, zinaunda viongozi. Na watu wengi wameinvest kwa boarding schools. Sasa boarding school tuseme tuchukue kama St. Paul's Amukura. Serikali na wazazi wameweka mali mingi sana kwa hizo shule. Sasa itafaa sisi zote tutoe maoni yetu, wale wana uwezo wa kuweka watoto wao kwa shule ya boarding waendelee, lakini sio kuondoa, kwa sababu wakiondoa hii mali yote itafanya nini? Hizo nyumba, hizo madormitories zitafanya nini kwa mashule? Na kusema ukweli, wale wazazi wanapeleka watoto wao wakiwa wachanga wa primary kwa boarding schools, wana sababu na wana nia. Nia yetu ni kuunda serikali, kuunda jamii ambayo ina uwezo, ambayo ina maono.
Kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Murang'a sasa imepitisha bajeti.